VibrationTV, burudani masikioni pako.
Sana VibrationTV na Entertainment reporter Blue Boy Akshua, na leo kuna best interview niko na wenzangu na mimi.
Ripota.
Ukisikia view of Jesh kutokea VibrationTV basi ujue ni Blue Boy Akshua pamoja na Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo, huku bila kumsahau GKG Professional kwenye mic Waga Akosei. Na leo topic ni moja, ni kuzungumzia kuhusiana na msanii Bob GM. Ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki hapa nyumbani kwetu. Tulimuona alifanya kazi nyingi tu Kirui akishirikiana na Malkia Zuu, Nyagomeni pamoja na Janjanesto na wengine wengi, lakini sasa hivi tetesi ambazo ziko mtaani ni kwamba katoka na sasa hivi anafanya muziki wake kivyake kivyake, na ilikuwa ni kama juzi hapo, ilikuwa ni nahisi ni juzi ameachia track yake ambayo inafanya vizuri sana kwenye industry zote za music. Eh bwana, sasa niko na Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo pamoja na GKG Professional on mic Waga Kosei ili tuweze kumzungumzia Bob GM kuhusiana na situation hiyo.
Mr. Kabrandi kidogo.
Mambo mengi tu kuhusiana na Bob GM yapo mtaani. Eh bwana GKG, unaendeleaje kwanza?
Fresh.
Mrs. Koji.
Ah, msiji kushwari mzee.
Jana bless.
Yeah.
Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo.
Yeah, mimi niko poa, nazidi kushine watu ambao tuna mawife ndani kwa kushine ni kama kawaida au sio?
Of course na sisi tunazidi kupendeza na tujaoa.
Yeah. Yeah. Au sio?
Of course.
Bana, tusichukue muda sana kwa sababu muda si rafiki.
Yeah.
Ya, mimi kuna account ambazo nimezipitia hapa jijini YouTube ambaye ni Bob GM. Najua wengi tunafahamu Bob GM ametoka Kiribi, so hatujui kama ni kwa vurugu ama kwa vipi. Maana tukiangalia meneja yake alisema kuwa kwamba hawajamfukuza ama ametoka mwenyewe.
Yeah.
Right. Na hapa kuna account mbili ambazo ni Bob GM, kuna Bob GM Gallery ambayo inaitwa Gallery Bob GM na kuna Bob GM Nyondo.
Oh, of course.
Bana, nikiingia kwenye Bob GM Gallery kuna video moja kama ni video kama sita. Video moja hapo, kuna video ambayo inanitia shaka ni video ya Kumbe ambayo inaitwa ni official video Kumbe.
Yeah.
Na nikiangalia pia kwenye Bob GM ambayo inaandikwa tu Bob GM, pia kuna video ambayo ni ya Kumbe pia.
All right. Oh, yeah.
Sasa hapa mimi nashindwa kuelewa vipi. Nikiangalia juu kwenye bio ya account ya Bob GM ambayo anatumia sasa hivi kuna Tigers kwa juu.
Yeah.
Yeah.
Of course.
Yeah, basi mimi ningependa kuongea jambo moja kuhusiana na hizo akaunti mbili za Bob GM.
Now,
Ukiona msanii ana akaunti mbili basi kuna sababu.
Yeah.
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 Yeah, kuna msanii ambaye anaweza kuwa na akaunti mbili ambaye bado hajafika anapotaka kufika akawa na akaunti mbili bila sababu.
Yeah.
Hata wasanii wakubwa ana akaunti moja, kwa nini wewe na akaunti moja?
Oh, of course.
Na kama anaweza kuwa na akaunti nyingine basi akaunti nyingine labda ni akaunti ya pesa, sio akaunti za kazi.
Na pia hizo akaunti mbili ukizifuatilia, ukianza na ukiangalia kila akaunti ambayo Bob GM anaitumia, basi utakuta kuna ngoma ya msanii mwingine tofauti na yake.
Yeah.
Au.
Yani akaunti zote mbili, ukianza na hii utakuta kuna kazi za watu wengine, na ukienda kwenye hii nyingine utakuta kuna kazi za watu wengine. Hii inatokana na nini hasa kwenu?
Mimi ningependa kwanza hicho kitu mimi kwa upande wangu mimi
Yeah.
Yeah.
naona ukiona kuna nyimbo ya mtu mwingine ina maana akaunti ile ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ina maana labda pengine anaweza kuwa alikabidhiwa ile akaunti kwa makubaliano maalum. Sijui ni makubaliano gani, lakini lazima kuwe na makubaliano mpaka mtu ukabidhiwa akaunti ya msanii mwingine ambaye labda aliacha au pengine labda aliachishwa kazi na bosi wake au bosi wake aliona mzingua,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
ili akupe akaunti yake lazima kuwe kuna makubaliano.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi kuna makubaliano kati ya Bob GM
Na
Eh bana.
na tajiri wa Tigers, kwa sababu hapo kuna jina Tigers, ina maana hiyo akaunti iliwahi Tigers Music waliwahi kuitumia.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja tufuatilie taarifa za akaunti ya Tigers, ilikuwaje hadi Tigers Music wakaamua kuachia akaunti yao na kivipi, labda pengine kuna mtu anaweza kuwa na taarifa kama hizo.
Na issue ya Bob GM kuposti, unakuta audio anaposti kwenye account hii, alafu video anaposti kwenye account nyingine. Hii inatokana na nini hasa kwenu?
Mimi kwa upande wangu naona nataka akuze akaunti zote mbili, yani akaunti hata moja isibaki nyuma, zote zisogee.
Labda kwako Topaz GR.
Au sio?
Yeah.
Nikiangalia nikipekua kwenye account za Bob GM ambaye anatumia sasa hivi. Ya, kuna moja hapo ngoma ambazo tulisikia kama it kama Igwagu De Tigers Music, kuna it ambayo ni Asante Tanzania Kiribi Soshi pia ilipostiwa kwenye Tigers ya.
Yeah. Yeah.
Na pia nikiangalia kuna ngoma nyingi sana za Tigers.
Yeah.
Ya. Na pia nikiangalia pia kuna ngoma za Shipo kwenye hii account, kuna ngoma za Shipo pia ambazo ni ngoma zake tatu kwenye account ya Bob GM.
Yes, of course. Yeah.
Sasa nashindwa kuelewa inafuatana nini, labda kwa sababu account ambayo anatumia msanii afu kuna video zingine za Wahindi.
Yeah. Yeah.
Ya, za Wahindi. Sasa mimi nashindwa kuelewa hii inakaaje kwanza.
Alafu mimi kitu kingine ambacho kinanichanganya mpaka muda huu, mimi naamini huenda tuseme kwamba Bob GM alipewa account na tuseme kwamba na management.
Yeah. Yeah, mwenyewe account ni Mr. Maokoto.
Yes, Mr. Mokoto tuseme ni mtu wa Kirui.
Yeah, alikuwa management yake ile sasa.
Sasa kama ni
Alikuwa
Alikuwa.
Mr. Mokoto ni management wa Kirui na tuseme kwa mfano inawezekana aliweza kumpa Bob GM account, akamwambia kwamba nimeshindana nao madogo, chukua account.
Yeah. Chukua.
Lakini Bob GM katoka, na kama alitoka inabidi kitu chote cha kundi akiache, lakini ametoka na ameposti kazi mpya.
Yeah.
Mimi kwanza kazi mpya nilikuwa nafikiri ataposti kwenye account mpya, kuja tena ameposti mle mle.
Yeah.
Hii inatokana na nini na akashatoka?
Mle mle.
Au sio? Unajua tuseme ambaye anaitumia account ama msimamizi wa hii account ndo anaitumia vibaya, kwa sababu unajua kwenye labda kwenye utumikaji wa kazi ya mziki kuna mambo mengi sana.
Yeah. Yeah. Alright.
Tuseme labda management ndo uaga na kusema, maana nikiangalia hapa kwenye hii account ambayo Bob GM anaitumia, kuna ngoma yake ambayo ni ya mwisho kupost ni Kumbe, ambayo ina sasa hivi na mwaka mmoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuna msanii ambaye labda mwingine ambaye alitumika kwa miezi kama mitatu kama minne, afu tena Bob GM akarudi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mimi niseme tu mtumiaji wa account ndo anaitumia vibaya.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa na kitu kama hoja.
Mtumiaji wa account ndio anatumia vibaya. Yeah.
Yeah.
Kwa sababu hayo maswali naona pengine majibu yatakuwa hayana, kwa sababu maswali mengine hayo tunatakiwa tujibiwe na watu.
Yeah.
Basi kama kuna mtazamaji ambaye yote anaweza kuwa anajua ana majibu ya maswali, basi adondoshe comment. Vile vile ningependa kuzungumzia kuhusiana na msanii ambaye ni Nyago Beberu. Tunajua kwamba Bob GM alitoka Kirui Bisoshi.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwa ninavyoona mimi, kwa mtazamo wangu mimi na uchunguzi wangu na ufuatiliaji wangu wa YouTube, Instagram, Facebook, naona bado kuna kauhusiano fulani.
Unaona hajatoka.
Kwa sababu gani? Bob GM amekataa interview, ina maana bado kuna namna bado wanaongea, wanamshawishi arudi tena. Alafu kingine nimekuja kuona kuna ushindani kati ya Nyagoman Beberu pamoja na Bob GM. Kwa sababu gani? Nyagoman hajawahi kutokea anaposti nyimbo bila program.
Yeah.
Anaposti nyimbo bila promotion.
Yeah.
Hajawahi kutokea kitu kama hicho, lakini tumeona Nyagoman ameposti nyimbo mbili. Ameposti kwanza video, alafu
Nakupenda video.
Yeah, nakupenda.
na audio.
Yes.
Na tulitoka mbali.
Na audio. Tulitoka mbali.
Yeah.
Kwa nini Nyagoman aposti hivyo? Ina maana Nyagoman alitaka kumuonesha kwamba dogo Bob GM kwamba dogo wewe bado ni mdogo, tamba pande zako, pande zangu hautambi.
Yeah.
Yeah.
Kwa nilivyoona mimi ni kama vile walikuwa wanajibizana, lakini Bob GM kwa sababu muziki alioufanya ni muziki ambao unamaanisha bado muziki wake uko sokoni, lakini hawezi hajafikia viwango kwa sababu Nyagoman jana nilizungumzia kwenye page ya Nyagoman alikuwa na K11, ila sijui sasa hivi yuko kwenye K ngapi?
Yeah.
13 sasa hivi.
Yeah.
Sasa hivi 13. Na Bob GM sasa hivi yuko K8.
Yeah.
Ila jana
Tulitoka mbali na K3. Tulitoka mbali na K3.
So, na hiyo ni audio.
hiyo ni audio, official audio, lakini ilianza kwanza hiyo Nakupenda.
Yeah. Yeah.
Ndio ilianza.
Nakupenda, yeah.
Kwa hiyo nimekuja kuona kabla kuna ushindani kati ya Bob GM na Nyagoman, lakini sidhani kama mtoto wako mwenyewe anaweza kukusumbua bwana.
Yeah.
Yeah.
Manati ya nini? Kuku wako mwenyewe manati ya nini?
Lakini pia maswali mengi huenda yasiwe na majibu, lakini mimi nina swali moja tu kwenu. Ya hivi, kwa kumbukumbu zenu, Pepsi ambaye alikuwa ni management wa Kirui alifariki ilikuwa ni mwaka gani?
Subiri niangalie Kirui Bisoshi, Kirui Bisoshi.
Yeah.
Na mimi hapo sina idea, lakini Pepsi tokea fariki ni muda sasa hivi, ni muda.
No.
Ni muda. Lakini kwa nini mimi ningependa kuuliza, kwa nini nimeuliza swali kama hilo?
Kirui Bisoshi.
Kwa sababu swali la Pepsi hapa sijui kama lina nafasi.
Yani mimi nimeuliza kwa sababu ukifuatilia kazi ambayo ameiachia Bob GM hivi karibuni, hiyo kazi yake ambayo ameiachia hivi soon, ukisikiliza pale mwanzo anamtaja Pepsi na anamuita kabisa bosi.
Yeah.
Tangu Pepsi afariki sasa hivi na mwaka mmoja.
Unaona?
Yeah.
Basi mimi kwa wazo langu ni kwamba Bob GM wenyewe na Pepsi ina maana labda walikuwa na connection, labda amehuzunika sana kwa sababu hana tena wa kumtetea pengine labda kwa sababu sasa hivi hayupo Kirui.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Ingelikuwa Pepsi yupo pengine labda Bob GM asingetoka kwa sababu huenda kulikuwa connection au mawasiliano makubwa kati ya Bob GM na Pepsi, au Pepsi alikuwa anampa Bob GM shavu, alikuwa anampa support kubwa sana, hata kama akiwa nje ya Kirui anafanya vizuri.
Yeah. Yeah. Lakini mimi nishawahi kumsikia Bob GM anasema kwamba ana kazi nyingi ndani. Kwa hiyo mimi ilinipa muda wa kujifikiria na kupata majibu kwamba huenda hiyo kazi ni moja kati ya zile kazi ambazo zilikuwa ndani kwa muda mrefu, alafu imeamua kutolewa yani hivi siku za karibuni.
Yeah. Lakini kuna verse ambayo anasema Kirui oya Pepsi ama haipo.
Mimi nimesikia tu pale mwanzo akasema Pepsi. Of course, si unaweza ukaiplay hapo ukaisikia kidogo.
Bob GM.
Yeah.
Lakini mimi naona hiyo sio issue kubwa.
Yeah.
Hiyo sio issue kubwa. Kama alimtaja Pepsi basi kuna namna moja ama nyingine Pepsi anaweza kuwa au inaweza ikawa labda alifanya kazi kipindi au aliandaa huo muziki kipindi bado Pepsi
Yeah.
Yeah, ameanza oya Pepsi.
yupo, lakini ilikuwa haijapostiwa au alikuwa hajaingia studio.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa tunatambua wasanii anaweza kaa na nyimbo zake hata 10 zinafunga na miaka miwili zipo ndani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alafu kashangaa msanii baada ya msanii kufa unaweza kushangaa mbona nyimbo zake mpya hamna, hizi nyimbo alizifanya tokea zamani ila tu zilikuwa hazijapostiwa. Kwa hiyo ndio maana kuna wasanii wengine hata ukitokea msanii fulani amekufa, lakini unaweza kuona account yake bado kuna vitu vipya.
Yeah.
Ina siku mbili unakuta kuna nyimbo ina mwezi, lakini amefariki inakaribia ina takriban mwaka. Kwa hiyo labda kuna kazi zake ambazo alizifanya hazijapostiwa, au kuna maandalizi ambayo aliandaa, au kuna maandishi ambayo aliandaa alikuwa hajaingia studio.
Yeah. Yeah. Yes.
Pengine inaweza ikawa hivyo.
Lakini mimi nimalize na kusema kwamba kama Bob GM katoka Kirui, basi ni moja kati ya msanii ambaye ametoka kwa wema zaidi, kwa sababu japokuwa huenda wana bifu za ndani ndani, lakini kwa nje nje ni ngumu sana kujua kitu kama hicho. Kwa hiyo niseme
Mimi sina uhakika kama alitoka kwa wema.
kwamba Bob GM, yeah.
Sina uhakika kwa sababu gani?
Kuna ushindani, narudia tena kusema kuna ushindani kati ya Nyago Man na Bob GM.
Yeah.
Nyago Man hajawahi kuposti nyimbo bila promotion.
Yeah. Yeah.
Na ukikumbuka kipindi kile hata Follow Bugatti alivyoposti ile yake Jengeo Sanamu, Nyago naye aliposti.
Yeah.
Kwa nini? Afanye kama vile ushindani, kama uliona Nyago aliposti bila promotion.
Yeah.
Kwa alitaka kufanya kitu kama vile ushindani. Baada ya kuona mwenzake Follow ameposti, acha mimi niposti.
Yes.
Nimfunike sidogo, nimfunike.
Yeah.
Unaona? Na ndio gisi amefanya tena kwa Bob GM.
Yeah.
Baada ya Bob GM kuposti naye akasema a, ngoja mimi niposti, huyu ni dogo, nitamfunika. Na ni kweli aliposti, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo usiseme alitoka kwa Wema.
Yeah.
Ya, mimi siwezi kusema alitoka kwa Wema, ila nitafanya uchunguzi na imani mtazamaji unaotazama muda huu utajua nini kinaendelea na ni kwa nini Bob GM alitoka Kiruibi Soshi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuhakikishia na kupromise hizi siku mbili zinazokuja hapo mbeleni utakwenda kupata uhakika wa maswali yote ambayo ulikuwa nayo. Majibu utayapata hapa Vibration TV.
Yeah.
Hakikisha unazungukia kila itwayo leo ili upate taarifa muhimu kama hizi.
Yeah.
Yeah.
Alright, mtazamaji wetu wa Vibration TV, my name is Blue Boy Entertainment Reporter na niko na GKG Professional kwenye mic yako akusei pamoja na Topaz GR Mr.
Yeah.
Kabani Kadogo. Najua umewasikia ulivyoongea issue nzima ya Bob GM na kusi tu subscribe, like, comment tutakuwa kwanza kila siku kupata updates zetu. Behind camera ni Director Say na mimi niite Blue Boy na hapa ni Vibration TV.
Vibration TV, burudani masikioni pako.